Na karibu sisi wote neno baraka tunalifahamu, ila inawezekana baraka ni nini hatufahamu. Na kwa sababu hiyo tuna jitihada nyingi na mapambano mengi ya kutafuta kubarikiwa, lakini mimi ningetamani wewe ndio uwe baraka ambazo unatamani kubarikiwa. Kwa vyovyote, kama kuna mtu anakubariki, maana yake yeye anazo baraka, si ndio? Sasa kwa nini mimi nisiwe nazo hizo baraka ili nibariki? Kwa nini mimi nisiwe sababu ya watu wengine kubarikiwa? Kwa sababu tunapokuwa tumeokoka, tukiisha okoka, mimi ninachofahamu ni kwamba si kwamba tuna madaraja tofauti, kwamba mimi na mtumishi Helena hapa tulipookolewa tumeokolewa kwa madaraja tofauti. Tumeokolewa tuwe na daraja moja. Kama kuna mtu anabariki na mimi natakiwa nibariki. Kama kuna mtu anabarikiwa na mimi natakiwa nibarikiwe. Lakini jambo kubwa ambalo natamani kulizungumza hapa ni kwamba kuna watu sio wenyewe walitafuta kubarikiwa au waliishi maisha ambayo walikuwa wanatafuta kubarikiwa na wenye baraka, ila walitafuta kubariki. Mimi naamini wokovu unatafuta ama unatutaka sisi ndo tuwe hicho kinachokuwa kinabariki au kinachoitwa baraka. Baraka zenyewe ni nini? Baraka ni uwezo au neno lenye uwezo wa kubadili hali na mali. Baraka ni neno lenye uwezo wa kubadili hali na mali. Ingawa kwa sehemu kubwa watu wengi huona baraka ni mali, baraka ni kuwa na vitu, lakini baraka ni neno au maneno yenye uwezo wa kubadili hali na mali. Na ndio maana kuna baadhi ya watu huwa tunatafuta watuwekee mikono juu yao, juu yetu. Kuna watu huwa tunatafuta watu watusemee neno. Kwa nini? Kwa kuwa wanalo neno lenye uwezo wa kubadili hali tulizonazo. Wanalo neno lenye uwezo wa kubadili hali tulizonazo. Kuna wakati tumetaka watu watuwekee mikono. Kwa nini? Kwa sababu wanao uwezo wenye namna ya kubadili hali ambayo mtu anakuwa nayo kwenye mkono au kwenye namna yake. Kuna namna ambayo ina uwezo wa kubadili hali ya mali mtu ambayo anakuwa nayo. Sasa ikiwa watu hutafuta mtu awabariki, huyu anayebariki ana jambo gani la ziada? Ana nini ambacho mimi siwezi kuwa nacho, ambacho wewe hupaswi kuwa nacho? Na ikiwa sote tumeokoka, maana yake tunatafuta kuwa na hali ambazo zinalingana, zinafanana. Hakuna daraja la kwamba kuna mwingine ameokoka wokovu utamwacha akiwa kawaida, mwingine ameokoka wokovu utamwacha akiwa na daraja la juu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sehemu kubwa hata katika kazi tunazokuwa tunazifanya tunatafuta kwamba Mungu bariki kazi zangu. Ama kuna watu ambao wakati mwingine unaomba kwamba mtumishi, naomba uje uombee ofisi yangu. Kwa nini? Kwa sababu unaamini huyu mtumishi akija kuombea ofisi yako itabarikiwa. Sasa ikiwa mtumishi akija kuombea ofisi yako itabarikiwa, kwa nini wewe huna hicho ambacho mtumishi anacho, anaombea ofisi za wengine zinabarikiwa? Bwana Yesu apewe sifa. Ninachofahamu ni kwamba kwenye wokovu tunatafuta tuwe na hiyo namna, tuwe na hizo hali. Lakini pia baraka ni nini? Baraka ni uwezo wa kutosheleza au kutoshelezwa kwa namna ambayo vitu na watu hawawezi kututosheleza. Nimesema namna nyingine ni kwamba baraka ni kuwa na uwezo wa kutoshelezwa au kujitosheleza kwa namna ambayo vitu na watu hawawezi kututosheleza.
Anayeomba kwamba mtumishi, naomba uje uniombee ofisi yangu ibarikiwe, hata akiombewa abarikiwe, bado atahitaji kuombewa tena, kwa sababu hiyo ofisi inaweza isifike kwenye hatima au kile ambacho alikuwa anakitamani kije kiwe kwenye maisha yake. Yaani kwa maana ya kwamba hakuna kiasi ambacho utakipata kutoka kwenye hiyo kazi kitakwambia kwamba sasa umetoshelezwa. Lakini ziko hali, iko namna ambayo inaweza kutosheleza.